Na hapa ni nje ya uwanja wa KMC Mwenge jijini Dar es Salaam, mchezo kati ya Simba Queens dhidi ya Yanga Princess unaenda kuchezwa hii leo, dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanawake, napo tukiwa tunahesabu siku kadhaa, wiki kadhaa kuelekea katika dabi ya Kariakoo kwa upande wa wanaume. Bwana, mambo vipi?
Safi kabisa.
Mko poa?
Tuko fresh yani.
Bwana, ili vibe unaona watu hawakulitegemea kabisa.
Na nakwambiaje, tumekuja kurudisha heshima yetu, maana watu wametudharau sana.
Bwana, mnaenda kukutana na Simba Queens ambayo mmekuwa kama wateja wao siku hizi, wanawafunga nje ndani, na msimu uliopita ilikuwa ni hivyo hivyo. Nini ambacho mnaona kimebadilika na ambacho kinawapa imani ya kuwa mna uwezo wa kwenda kufanya vizuri kwenye mchezo wa leo?
Tunajiamini kwa kikosi kilichosajiliwa kiko vizuri, na msimu huu tunaenda kurudisha taji letu. Tunaenda kuchukua mataji yetu. Na kiufupi, kwanza tunaanza na ngao ya jamii. Ngao ya jamii tunaondoka nayo, na leo tunampiga tena, tunampiga goli nyingi. Yaani akikaa vibaya anapigwa pila mafuta leo.
Moja ya kitu ambacho kwa kinaumiza watu wengi ni kwamba timu ya kwa upande wa wanaume inafanya vizuri zaidi, ila kwa upande wa wanawake ilikuwa haifanyi vizuri zaidi.
Na ndio maana umeona mpaka sasa hivi kapu limeamua kuja kutembea sasa. Limeamua sasa. Kwa hiyo tunahitaji pointi 3 kwa kila game na kila mechi tunahitaji pointi 3 kwa ajili ya madada zetu, na sisi tumeshaamua kwa hali na mali, iwe jua iwe mvua, tuko tayari kwa support muda wote, dakika yoyote, na ndio maana umeona mpaka sasa hivi tumejaa na nchi hapa.
Nimewaona hapa mmejaa kweli kweli, vibe la kutosha.
Hii ni kuonesha jinsi gani huyu tunavyoenda kumkandamiza, na tumpige moja. Tunaenda kumchapa, yani tunampiga pila mafuta, pila PD.
Pengine tutegemee goli kama ngapi hivi? Maana msimu uliopita kwa upande wa wanaume kule mliwafanya vibaya 7-2. Msimu huu mkaanza na 1. Kwa upande wa wanawake msimu huu
Aisemi naona magoli 3 4 na kuendelea, kwa sababu kapu leo ndo kwa mara ya kwanza linaingia KMC kufanya mambo yake.
pengine ni ugumu gani ambao mnategemea labda Simba wanaweza wakawapa kwenye mchezo wa hii leo?
Hakuna ugumu wote, kwa sababu sisi tushakwambia iwe jua iwe mvua tunawapiga kama ngoma, na tumekuja kwa kishindo na tunaondoka kwa kishindo na ushindi mnene.
Imani gani hii mmeitoa wapi wanayanga? Imani ya hivi?
Tunajiamini kwa sababu imani inayotupa timu tunayo, yani viongozi wamesajili wachezaji ambao wanaweza kutupa furaha na nchi muda wote na dakika yote, na ndio watu wakwambia kadi bila malipo ni mzigo, mchongo kujisajili tu mwana.
Timu tunayo, wachezaji
We bwana una maoni gani?
Mwanangu, kama kawaida, najua zetu dada zetu hao wengine hao upande wa pili kila siku walikuwa wanatunyanyasa. Kwa hiyo leo kama wana hamasa wa makao makuu tumekuja kuwaonyesha kwamba sisi tunaweza siku ya leo. Kwa kila siku tutakuwa wanatuonea, lakini sasa hivi tutakuja kuvunja kila kitu walikuwa wanatuonea kwa dada zetu yani.
Pengine tutegemee ule uteja ambao tuliuona msimu uliopita na misimu kadhaa kuanzia leo unakwisha.
Kwanza vunja kauli yako.
Mpira uwanjani.
Kwanza vunja kauli yako, sio teja, sisi sio mateja na hatujawahi kuwa mateja.
Msimu uliopita wamewafunga nje ndani.
Africans tabaki kwa mada Yanga Africans, sio kuwa wateja. Sisi tumekuja kwa ajili ya kupata burudani na leo tunapata burudani. Tumewaachia kwa sababu tumewanyanyasa sana kaka zao, ndio maana wao tukawaachia kwanza kidogo wape furaha ndugu zao. Ila kwa sasa hivi kutokana wamekuja na midomo, inabidi wazibiwe kutokana na midomo yao, na tumeanza, ndio tunawaambia sisi tumeanza ligi.
Leo
Leo tunaanza.
Tumeanza ligi.
pengine matokeo mtakayopata leo ya ushindi atawapa picha ya nini mtaenda kuwafanya na kaka zao.
Mimi nakwambia, yani kitakachowakuta dada zao ndio kitakachowakuta kaka zao. Yani mpira utakaoenda kupigwa tarehe 19. Pila mafuta, pila pididi ili watu wakope tu.
Nembo inaonyesha kuanzia.
Mpira mafuta bidii imetoka wapi tena?
Pila pididi ili mimi sina kwambia, yani pia naenda kupigwa pila mafuta, pila pididi ili watu zoe kabisa tuogope kama pididi.
Bwana, mimi niwatakie mchezo mwema bwana.
Asante sana na karibuni sana waandishi wa habari, mje muangalie na mtutembelee kule kwenye jukwaa muone vibe mwanzo mwisho.
Bwana, tumefika sisi.
yani JCM alipokuwa hana baya kwa wachezaji wake, tunaangalia mpira tunakata kiu.
Njooni kwenye vibe. Tunakata kiu.
Bwana, kila la heri.
Umeona? Tunakata kiu. Asante.
Bosi kasema.
Hapo.